Interchange itakamilika. Sehemu hii tulipo imekwisha kamilika hapa. Mabasi ya mwendo kasi yanaweza kupita eneo hili, yanatumia hapa. Yakifika pale mbele yana separate, yale yanayokwenda upande wa huku yanakwenda, yale yanakuja upande wa huku yanakuja. Lakini BRT na magari ya kawaida yatakuwa yanapita hapa juu, yanatoka Morogoro kwenda mjini, na yale yanayotoka Ubungo kwenda kulia yenyewe yatapita ile level ya chini. Kama unavyofahamu hii interchange ina level tatu. Sasa level ya chini kwa chini kabisa ndio yatakuwa yale yanayokwenda kulia. Gari yoyote inaenda kulia ikifika hapa lazima iende lane ya chini. Ile inayoenda mjini ndio itapita hapa. Vinginevyo kama unataka kwenda mjini lakini umepita kwa chini utapotea, utaenda kutokezea Buguruni. Wale wanaotoka Sam Nujoma wanakwenda Mandela, hao ndio watapita hii hapa ya juu, ambayo hii hapa zimebaki spani 13 ili tuweke kabisa iwe nayo kama hii, na kazi hii itaisha hii hapa tulipo hapa.
Hapa magari sasa yanaweza kupita.
Sasa inaweza kupita, isipokuwa magari haya ya mix
Hebu yapandisha hayo magari nione kama yatafika hapa, haitaporomoka.
sio hapa mpaka mwisho itafika, isipokuwa upande huu kuna upande huko ni magari ya kawaida yale ambayo sio BRT, yanakwenda Kimara yanakaa upande ule, yanakwenda mjini yanakaa upande ule, magari yale ya kawaida ambayo sio BRT.
Kwa hiyo sasa ni percentage ngapi?
Sasa hivi kwa yote ni kama 70%,
70%.
70%.
Magari mmeshindwa kuyapandisha huku, yalete basi. Kuna nini? Nondo hamna kitu, yapandisha.
Hamna yapite hapa kwenye hii, hiyo ya huko pembeni yasipite,
Huyu anawaonyesha mnayatest ninyi mnajifanya wajuaji.
yapite hapa kwenye lane hii ya BRT, kwa sababu huko kuna expansion joint, unaona machuma hayo tumeweka wasije wakakata. Na ni 70% kwa sababu upande ule kuna modo pale tutakuwa upande ule mpaka karibu na connect barabara ya kuja mpaka stendi ya zamani.
Kwa hiyo hapa mambo ya kutumia taa hayapo tena.
Taa chini kabisa kule, yale magari yanayokwenda kulia au kushoto na yatapishana kwa dakika 3. Lakini vizuri ungeona ile modo pale, utakuwa umeona big picture ya nani yote,
Iko wapi hiyo modo?
Naam, sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kuangalia mchoro unaoonyesha ni namna gani daraja hili ama barabara hizi za juu katika eneo hili la Ubungo, makutano ya barabara za Morogoro, Sam Nujoma na Mandela yatakuwa yanapishana ama namna ambavyo itakuwa. Kwa hivyo mtazamaji unaweza ukajionea mwenyewe sasa, unaweza ukajionea mwenyewe namna barabara hizi za juu katika eneo la Ubungo zitakavyokuwa. Hebu tusikize maelekezo ya Mhandisi Mfugale.
ili upate picha kamili ambayo sasa hivi tuko hapa chini hapa. Kwa hiyo barabara niliyosema inatoka huku Mandela, ukitaka kuja stendi ya zamani unakwenda ambako unafika karibu na TCRA pale stendi ya zamani iko sehemu hizi huku, unaingia unakuja mpaka hapa mpaka unapata hii stendi. Hapa tunajenga depot kwa ajili ya magari ya BRT ambayo sasa huku nimesikia watu wa manispaa au city sijui wanatengeneza business park hapa. Kwa hiyo uwanja huu wote uliokuwa kwa ajili ya stendi ya zamani umepata matumizi mawili. Moja ni hili la depot ya mabasi na namna hiyo. Lakini kutoka hapa unaweza kuja connect na Morogoro Road. Kwa hiyo unaweza kuzunguka huku ukaja connect Morogoro Road ukaenda zako Morogoro au mjini. Sasa hiyo 70% ni kwa sababu hii hapa bado, hii hapa ni kama kilomita 1 mpaka hapa.
Kosti yote mpaka itakapokamilika ni kiasi gani?
Bilioni 229.
Bilioni 220.
Naam, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameshajionea mchoro wa barabara za juu zinazokatiza ama zinazopishana katika eneo hili la Ubungo, makutano ya barabara ya Morogoro, Sam Nujoma na Mandela, ambapo ameeleza kazi ya ujenzi mpaka sasa imefikia 70% na mradi huu mkubwa kupata kutokea katika nchi yetu hii ya Tanzania utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 209. Shilingi bilioni 209 litakuwa ni moja ya mradi mikubwa ambayo imetekelezwa katika nchi yetu hii ya Tanzania, na ukiwa ni moja ya mikakati ya kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ambao unatajwa kusababisha hasara ya mabilioni ya fedha kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani. Lakini pamoja na hayo yote, kuzorota kwa huduma za kijamii, kwa sababu mtu unayekwenda hospitali unatokea Kimara unakwenda hospitali ya Muhimbili, inakulazimu kutumia muda mwingi, wakati kumbe likishajengwa hili daraja huwezi kupoteza muda mwingi kwenye foleni. Hesabu za wataalamu, jiji hili la Dar es Salaam linapata msongamano mkubwa wa magari ambao unasababisha hasara ya takriban dola milioni 4 kwa siku kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani. Sasa dola milioni 4 kwa siku ni takriban bilioni 9 mpaka 10 hivi ambazo zinapotea kila siku kutokana na watu kupoteza muda mwingi. Kwa hivyo serikali ya awamu ya 5 ikaona ni lazima fedha hizi nyingi ziokolewe, ziingie kwenye uchumi wa Tanzania, zifanye shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hivyo wakaamua kuondokana sasa na tatizo hili kwa kuanza kutekeleza miradi kadha wa kadha ya kupunguza msongamano wa magari barabarani. Mojawapo ni kujenga barabara hizi za juu katika eneo hili la Ubungo. Sote tunafahamu barabara ya juu imejengwa katika eneo la Tazara pale ambapo flyover ile inaitwa Mfugale. Halikadhalika kuna miradi iliyogharimu takriban shilingi bilioni 660 hivi ya uendelezaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, ambayo kwa wakazi wa Dar es Salaam na wote ambao wanatembelea jiji hili watakuwa mashahidi kwamba imepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa magari na kuleta hali nzuri ya usafiri kwa jiji la Dar es Salaam. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais Magufuli sasa anapita katika moja ya maeneo hapa kwa ajili ya kujionea, kwa ajili ya kuzungumza na wananchi.
Jamani, hamjambo? Habari za asubuhi.
Hebu tusikilize sasa anawasalimu wananchi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Daraja oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu wananchi, samahani nimewachelewesha, lakini niliona nivamie kidogo hapa nione maendeleo ya kazi inayofanyika. Nimefurahi, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Tulikuwa tunapita pale tunaangalia daraja la Mfugale ni cha mtoto, hapa ndiyo penyewe. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo watani zangu Wazalamu, sasa mtakuwa mnakuja kufungia ndoa hapa. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati, nawapongeza contractor, nawapongeza TANROADS, napongeza pia wizara na wananchi wote wanaoshiriki katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili thamani yake ni zaidi ya bilioni 226 au bilioni 230. Bilioni ngapi? Mfugale yuko wapi? Ameshaondoka. The contract is how much? Contract sum. Contract value. Haya, wanasema bilioni 230 na kausheushe hivi kidogo. Zimetolewa na ninyi wa Tanzania. Hongereni sana wa Tanzania. Katika mipango hii tunayoifanya siku zinazokuja za usoni, hapatakuwa tena na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na ndiyo maana nimepita pale barabara ya Mwenge Moroko na inapanuliwa. Tunatengeneza njia nyingi tu. Hapa napo panatengenezwa.
Nilipokuwa siku za nyuma nikiwaambia jengo la TANESCO liko ndani ya road reserve, watu waliniona kichaa. Lakini tulilikata ili kusudi barabara hii ipite vizuri. Lakini pia mbele kule tunapanua njia 8. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ya kileo. Tunataka Dar es Salaam na miji mingine ya Tanzania iwe kama Ulaya. Tanzania oye! Kwa hiyo nimewapongeza contractor, nimewapongeza TANROADS, nimewapongeza wizara. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii wataimaliza mapema. Wameniambia wako 75%. Wanaunganisha pale, alafu wataendelea kuunganisha kule, baadaye wanamaliza. Nataka wakazane wafanye kazi usiku na mchana. Sisi tunataka barabara. Maneno maneno hapana. Ndio maana leo nimewavamia, wanisamehe tu, lakini ilibidi nivamie nijue maendeleo ya kazi. Basi ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Lakini naendelea kutoa wito kwa ugonjwa wa corona. Ndugu zangu, ugonjwa huu unaua. Ninawaomba Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari.